Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni wasaa wa Dunia Duara. Tizama tukujuze yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Hilda Swai, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezindua nyumba za makazi za askari magereza zenye thamani ya shilingi bilioni 3, ikiwa ni moja kuondokana na changamoto za kukosa makazi bora kwa askari magereza. Mwanahabari wetu Silvanos Kaera ana undani wa taarifa hiyo.
Inaweza ikawa kama nuru imeanza kuangaza ndani ya jeshi la magereza. Changamoto ya makazi iliyodumu kwa miaka mingi ilikuwa kama kiza kinene. Ni ujenzi wa nyumba 12 za askari magereza maeneo ya Ukonga jijini Dar es Salaam uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 za Kitanzania, ambapo ni moja ya ahadi ya Rais Magufuli kutenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za askari magereza.
Nyumba hizi zimejengwa na JKT. Ni lazima ndugu zangu, na mimi niseme kwa dhati bila unafiki, tuna wajibu wa kujitathmini watu wa magereza, kwamba kwa nini tuwe na magereza 129 tumeshindwa kujijengea sisi wenyewe nyumba. Udongo upo, ulitolewa bure na Mungu. Makuni yapo, ukichoma matofali yatapatikana. Tumeshindwa nini?
Hata hivyo, Rais Magufuli ameendelea kukemea vitendo vya kukosa maadili kwa baadhi ya viongozi, huku akikiri wazi kuteswa na Wizara ya Mambo ya Ndani kutokana na kusaini mikataba inayohusisha miradi ambayo haikupitishwa na Bunge, na kuwataka viongozi wa wizara hiyo akiwemo Waziri Kangi Lugola kujitathmini.
Tangu tumeingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 kuna tume nyingi tu zimeundwa kwa ajili ya kuchunguza Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mamiradi ya ovyo yaliyokuwa yakifanyika, kwa mamiradi ya ovyo. Na mimi nilitegemea watu watakuwa wanajifunza. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa. Ameshaleta barua ya kujihuzuru na nimeshamkubalia. Na nimempongeza kwa kutambua hilo. Lakini kitu kikubwa ni nini? Ni watu kukosa uadilifu.
Awali, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wakati wa kutoa neno fupi, amedhihirisha kuwa nidhamu pamoja na uwezo uliopo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ndiyo kumefanya kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hizo.
Ujenzi huo chini ya Jeshi la Kujenga Taifa umekamilika tangu mwezi Novemba 2019 kwa gharama ya bilioni 3 shilingi za Kitanzania. Utekelezaji na ukamilishaji wa jukumu hili umedhihirisha mambo muhimu yafuatayo. Kwanza, uwezo wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kutumia wataalamu wake wa ndani pamoja na vijana wa Kitanzania wanaojitolea ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa Kutekeleza majukumu yake kwa weledi, uadilifu na ufanisi wa hali ya juu.
Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Silvanus Kaera kwa taarifa hiyo, na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Bodi ya Usajili wa Ubunifu Majengo na Wakadiriaji AQRB wametembelea mradi wa ujenzi wa daraja la Selander kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo. Mwanahabari wetu Mercy Mkomola anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Wakati maendeleo ya miundombinu mbalimbali nchini ikiendelea kuboreshwa kwa ajili ya maendeleo ya ukuaji kiuchumi, Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji AQRB wametembelea daraja la Selander kwa lengo la kutaka kujua maendeleo ya ujenzi huo na uimara wake.
Kuna ishu ya mazingira. Nimesikia kuna madawa ambayo yanatumika kuchanganya kwenye zege kwa ajili ya kufanya zege iwe imara. Alafu kuna madawa ambayo yanatumika kwa ajili ya kuzuia maji yasiingie kwenye ile mashimo yanayochimbwa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo ni yasipokuwa, sijui nitumie Kiswahili gani, yasipowekwa mahali ambako ni salama au yasipotengenezwa vizuri zaidi, yanaweza ka-affect mazingira. Unaona, nimesikia nimetoa mfano wa kanda ya ziwa ambako kuna machimbo mengi sana ya madini yanafanyika. Ile process ya ile njia ya kutengeneza zile dhahabu na nini, wanatumia madawa. Ni issue kama hii hapa ambayo wanatumia madawa. Sasa ya madawa usually yanakuwa na madhara kwenye viumbe hai. Sasa viumbe hai ni pamoja na sisi binadamu. Sasa inategemea sasa wakati wa kuyatumia lazima kuwe na njia sahihi ya kuyaweka kusudi yasije yakaingia kwenye mazingira. Kwa sababu yakiingia kwenye mazingira, yanaweza kuingia kwenye mazingira ya maji ya kunywa. Na normally ukienda kama yanawekwa sehemu ambayo sehemu za mito, yanaingia chini, baadaye yanakuja kuibuka kwenye maji.
Naye mhandisi na mshauri katika ujenzi huo Lulu Dunia ameelezea hali halisi ya ujenzi ulipofikia.
Mradi huu wa daraja letu jipya la Selander ulianza mwezi wa 10 mwaka 2018 tarehe 15, na tunatarajia utakamilika 2021 mwezi wa 10 tarehe 14.
Unaweza ukaangalia kamera.
Kwa hiyo muda wa mradi ni miezi 36 ambayo ni sawa na miaka 3. Na kwa sasa kwa kweli tunaendelea vizuri na ujenzi na mkandarasi anaendelea na kazi tofauti za ujenzi na ameshafikia baadhi ya stage tofauti, na mpaka sasa ukiangalia mpango wa kazi mkandarasi yuko mbele kidogo kwa 1.08%. Kwa sasa ni mpango kazi, kutokana na mpango wa kazi kwa sasa amefikia 25.94% na ukilinganisha na mpango kazi ambao ni 24.86%. Kwa hiyo kwa kifupi kazi zinaendelea vizuri na hamna kitu chochote ambacho kwa sasa kinakwamisha utendaji wote wa mkandarasi.
Aidha, mhandisi Aime Muta alikuwa na haya ya kusema.
Tuna program hapa ya wanafunzi ambao ni trainee engineer, graduate engineer. Jumla tunao 17 ambao tumewagawanya sehemu tatu. Kuna ambao wanafanya kazi upande wa mhandisi mshauri ambao wako watatu, wanne, sorry. Alafu tuna wengine wapo kwa mkandarasi wa barabara nao wako wanne, wanakuwa nane. Wengine tunao upande wa mkandarasi anaye subcontractor anayejenga daraja, yeye anao wanne, na wengine waliobaki wapo kwa main contractor ambaye ni GS. Kwa hiyo tuna wanafunzi idadi hiyo 17 ambao wako hapa muda wote na wamewekwa kwenye idara tofauti tofauti. Hawako kwenye idara moja, wanazunguka kila idara ili kuweza kupata kujengewa uwezo vizuri. Lakini pia tuna watumishi wa umma, wafanyakazi kutoka Wizara ya Ujenzi, wako hapa wanne ambao wapo nao kwenye training, ambao nao tuko nao site muda wote. Alafu apart from hao pia tuko wafanyakazi local jumla 570 na sawa, ambao tunafanya kazi kwa muda wote hapo kwenye mradi usiku na mchana. Kwa hiyo ndo kwa kifupi tu content ya wazawa kwenye mradi huu.
Daraja hilo lenye thamani zaidi ya bilioni 2.5 ni daraja la pili kwa urefu Tanzania na ni daraja la 4 kwa Afrika. Mercy Mkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiweka kando taarifa hiyo ya kwake Mercy Mkomola, na sasa tunaangazia taarifa nyingine ambako tunaambiwa kuwa Madaktari wa hospitali ya Mwananyamala wamekutana ili kujadili kuhusu waathirika wa dawa za kulevya na tiba aina ya methadone kwa lengo la kuboresha huduma katika kitengo hicho. Mwanahabari wetu Tatu Yahaya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Adverse childhood experience ndio ambalo lilikuwa limetawala kwa kila client yote, kwa client wengi katika 17, karibia 10 nafikiri au 12, ukicheki study wanasema kwamba ilikuwa chanzo ilikuwa ni hiko. Lakini kuna issue ya hardship into adulthood, kwamba mtu ametoka kwenye majanga tangu utotoni, amekuwa sasa kwenye adulthood, majanga yale yanaendelea, anakuwa hana pakula, hana pakula, hana nguo, ajua anapata wapi. So tayari hizi basic needs kwake yeye ni changamoto. So akipata mwenzake wa kuongea naye, kushare naye, anamwambia bwana, mimi mwenyewe nilikuwa na majanga zaidi ya hapa, lakini kitu kilichofanya mpaka leo niwe na furaha, navuta hii. Wewe ukitaka naye usipate haya matatizo, vuta uone. It's true, ukivuta siku ya kwanza unapata usingizi mnono ambao hujawahi ku experience, kwa sababu mtu yote ambaye amepitia hizi changamoto za unyanyasaji, ukiwa mkubwa unapata flashback, unapata wanaita post traumatic stress disorder. Ukiwa unalala usingizini, all move ya ile manyanyaso ulikuwa unafanyiwa unaiona haya hapa. Unaanza kuweseka, unapiga kelele, usingizi hauji. Wengine anakuwa more severe, anakuwa kama amechanganyikiwa, anatoka usiku. Kusikia amekamatiwa huko alfajiri. Wanasema kuna mtu amemuita nje. Wanasema hii sehemu anakaa kuna wadudu wabaya, amemuita anatoka. So kumbe ni PTSD ndio ambayo inamsumbua, anajikuta mpaka. Kwa hiyo ukitumia vitu kama hivi drugs, hivyo vitu utavi experience. Kwa hiyo that's why unakuta wanazama moja kwa moja.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya kwake Tatu Yahaya inatupa fursa ya kuangazia taarifa nyingine. Bado jamii imeendelea kusisitizwa kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu ili kuongeza maarifa mbalimbali ikiwemo kutatua changamoto ambazo zinaweza kuwakabili. Mwanahabari wetu Hamisi Christopher amefanya mahojiano na Hashim Dizele ambaye ni mmoja ya Mtanzania anayependa kusoma vitabu. Tupate taarifa zaidi.
Kuna watu ambao Hashim hawana kawaida ya kusoma vitabu, unaweza kuzungumza nao vipi? Unawashauri nini?
Kwanza, usomaji wa vitabu umeweza kuniongezea ufahamu ama uwezo wa kufikiri kwa kiasi kikubwa. Hii naweza kusema ni badiliko kubwa sana ambalo nimelipata kupitia mapenzi haya kusoma vitabu, kwa sababu vitu vingi watu wanavificha katika maandishi. Kwa hiyo katika kusoma, kitu ambacho kimenipa nguvu na kimenibadilisha sana ni ile uwezo wangu wa kufikiri na pia uwezo wa kutunza kumbukumbu kwa muda mrefu, kwa sababu mambo uliyoyasoma yanakaa sana katika akili, kwa sababu unasoma mara kwa mara. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema nimenufaika nacho kupitia usomaji wa vitabu ni kuweza kuongeza misamiati mingi sana katika ufahamu wangu, hasa pale ambapo nasoma misamiati au nasoma vitabu vilivyopo katika lugha ya kigeni. Kwa maana katika jamii yetu sisi ya Watanzania, Kiingereza si lugha yetu mama. Kwa hiyo ninapojitahidi kusoma makala zilizopo katika lugha ya Kiingereza najikuta napata misamiati mingi sana, na hivyo inanibadilisha hata katika uwezo wa kuzungumza katika lugha nyingine. Lakini si hivyo tu katika lugha nyingine, hata katika lugha ya Kiswahili unaposoma vitabu vingi unaweza kuifahamu sarufi ya lugha kiundani wake, kwa sababu utaona namna gani watu wanavyoandika, namna gani watu wanavyopangilia maneno, na hii inaweza ikakufanya uweze kuwa mtumiaji mzuri wa lugha husika ama lugha unayokusudia kuweza kuitumia hapo baadaye. Pia katika faida ambayo naweza kuisema au maendeleo ambayo niliyoyapata kupitia usomaji wa vitabu ni kuongeza uwezo wangu wa kutunga kazi mbalimbali za kifasihi. Zamani nilikuwa na mapenzi makubwa sana ya utungaji wa kazi za kifasihi, lakini kutokana na kwamba sikuwa na tabia ya kusoma vitabu mara kwa mara, nikajikuta kazi zangu nyingi zinaishia njiani, unakata tamaa mapema, hujui waandishi wengine wanaandikaje. Lakini kupitia tabia hii ya kusoma vitabu ambayo nimejijengea kipindi niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikajikuta sasa nina uwezo wa kuandika kazi mbalimbali za kifasihi ambazo mimi mwenyewe nikizisoma nasema hapa hichi kuna faida nimeipata kutokana aidha kupitia makala mbalimbali za watu au vitabu vingi ambavyo nimeweza kuvipitia. Kwa hiyo hii naweza kusema ni moja kati ya faida au maendeleo makubwa niliyoyapata, na panapo majaliwa naweza nikajikuta na mimi sasa watu wanaanza kusoma vitabu ambavyo nimeviandika kwa mkono wangu. Hilo ndio jambo ambalo nahisi litakuwa faida kubwa sana ya mimi kujenga tabia hii ya usomaji wa vitabu.
Mtazamaji, na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaangazia habari za kimataifa na kusisalia nasi.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Karibu. Viongozi mbalimbali duniani wamehudhuria kumbukumbu ya miaka 75 tangu kambi ya mauaji ya Uswizi ilipokombolewa. Kumbukumbu hiyo imekwenda sambamba na kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi. Tupate taarifa zaidi.
Katika habari za kimataifa zikianzia nchini China. China imepiga marufuku safari za reli na za anga kuingia na kutoka katika mji wa Wuhan katika juhudi za kuzuia kusambaa kwa homa ambayo tayari imeua watu 17. Homa hiyo imesababishwa na virusi aina ya corona. Mamlaka ya mji wa Wuhan wenye wakazi milioni 11 imesema imezuia pia usafiri wa ndani wa kutumia mabasi na treni za chini ya ardhi na kuwataka wakazi wake kutotoka nje bila sababu muhimu. Watu 570 wamekwisha ambukizwa homa hiyo nchini China, wengi wao wakiwa katika mji wa Wuhan ambako soko linalouza nyama ya wanyamapori limesemekana kuwa kitovu cha mlipuko wa ugonjwa huo. Mlipuko wa homa hii unafuatiliwa kwa karibu kwa sababu inafanana na nyingine aina ya SARS iliyoua watu 650 China bara na Hong Kong kati ya mwaka 2002 na mwaka 2003. Kama SARS, homa ya virusi vya korona inaambatana na matatizo ya kupumua. Na huko nchini Marekani, raia wa Marekani watatu waliokuwa wakishiriki katika shughuli za kuzima moto za msitu nchini Australia wameuawa baada ya ndege waliokuwemo kuanguka katika eneo la mlima. Maafisa wamesema ndege ya aina ya Hercules C-130 waliokuwa wakiitumia kuuzimia moto ilianguka na kuripuka. Ingawa chanzo halisi cha ajali hiyo haijafahamika, kamishna wa huduma za zimamoto katika jimbo la New South Wales Shane amesema upepo unaovuma kwa kasi katika ukanda huo umekuwa tatizo kubwa kwa ndege wanazozitumia. Baada ya siku chache za hali ya hewa yenye ubaridi na mvua, joto kali na upepo wenye kasi kubwa vimerejea na kuzusha tena hali ya dharura katika anga la moto wa msitu linaloikumba Australia. Hadi sasa watu 32 wamepoteza maisha kutokana na moto huo. Viongozi mbalimbali duniani wamehudhuria kumbukumbu ya miaka 75 tangu kambi ya mauaji ya Uswizi ilipokombolewa. Kumbukumbu hiyo inakwenda sambamba na kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi. Viongozi wawakilishi kutoka nchi zipatazo 50 wamekusanyika katika kituo cha kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi cha Yad Vashem kuhudhuria kongamano ambalo litasisitiza zaidi msimamo wa pamoja kupinga ongezeko la chuki na ghasia dhidi ya Wayahudi. Rais wa Israel Reuven Rivlin ni mwenyeji wa kongamano hilo ambalo ni kubwa la kisiasa kuwahi kufanyika tangu taifa hilo lilipoanzishwa mwaka 1948, ambapo amesisitiza ushirikiano baina ya mataifa mbalimbali duniani pamoja na kupinga vita ubaguzi, ikiwa ni pamoja na kuonyesha imani kwa viongozi wote duniani na kuongeza kuwa suala hili litafanikiwa kwa kufuata misingi ya kidemokrasia na maadili. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Urusi Vladimir Putin, wafalme wa Uingereza Charles, makamu wa rais wa Marekani Mike Pence na rais wa Ujerumani, Italia na Australia ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria kongamano hilo. Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha Israel, kati ya watu 10,000 Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha Israel, kati ya watu 192,000 walinusurika na mauaji ya Wayahudi, asilimia 16 wana umri wa miaka 90 au zaidi na 14,800 walifariki dunia mwaka 2019 pekee. Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji, na katika dira ya michezo kimataifa tunaambiwa kuwa mshambuliaji wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG Edinson Cavani anatarajiwa kuondoka ndani ya miamba hiyo ya Ufaransa kutokana na kutopewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza tokea klabu hiyo imsajili kwa mkopo Mauro Icardi kutoka Inter Milan. Mwanamichezo wetu Akrem Kumbata anakuja na undani wa taarifa hii.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia huko Uingereza katika klabu ya Chelsea ambapo klabu hiyo imetoa ofa ya kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG na timu ya taifa Uruguay Edinson Cavani. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 anahusishwa na klabu hiyo kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu, lakini baba yake Cavani amesema kuwa nyota huyo atajiunga katika klabu ya Atletico Madrid ya huko Hispania ikiwa klabu hiyo itaafikiana na PSG. Kuondoka kwa Edinson Cavani ndani ya PSG inatokana na kutopewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza tokea klabu hiyo imsajili kwa mkopo mchezaji Mauro Icardi kutoka Inter Milani. Edinson Cavani alijiunga na PSG mwaka 2013 akitokea Napoli. Na klabu ya Tottenham Hotspur ina mpango wa kumsainisha mshambuliaji wa Real Sociedad Brazil Willian Jose. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 anafukuziwa na klabu hiyo ya Tottenham Hotspur kwa lengo la kwenda kuvaa viatu vya Harry Kane ambaye kwa sasa ni majeruhi, na klabu hiyo inamuona ni mtu sahihi wa kwenda kusaidia Tottenham Hotspur kupata matokeo ambayo kwa sasa imekuwa ikihaa chini ya kocha wao za Special One Jose Mourinho. Na tukielekea kwa klabu ya mashetani wekundu Manchester United, hatimaye mara baada ya kubali kipigo cha magoli mawili kutoka kwa Liverpool, klabu hiyo imejikuta ikikubali kipigo cha magoli mawili nyumbani dhidi ya Burnley. Burnley ilikuwa ya kwanza kuliona lango la Manchester United katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Chris Wood. Katika kipindi cha pili, licha ya kutawala na kufanya mashambulizi mara kwa mara langoni kwa Burnley, Manchester United ilijikuta ikiruhusu nyavu zao kutikiswa kwa mara ya pili kupitia kwa Jay Rodriguez. Burnley amekuwa na msimu wa tatu sasa mfululizo akitangulia mbele ya United katika uwanja wa Old Trafford na Manchester ikitokea nyuma na kurudisha magoli, lakini kwa mchezo wa awamu hii umewafanya Burnley kuweka rekodi ya kupata matokeo uliowafanya mashabiki wa United kukerwa na kuanza kuwazomea wachezaji. Manchester United tokea aumie Marcus Rashford ila hakupata matokeo, hivyo Ole Gunnar Solskjaer anapaswa kuingia sokoni kwa ajili ya kwenda kumtafuta mbadala wa Marcus Rashford. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, hivi ndivyo tunavyohitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Dunia Duara kwa siku hii ya leo, jina langu ni Hilda Swai, kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Kwaheri.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.